Andika, mabaya sio haki yangu. Mabaya sio haki yangu. Mabaya yote sio haki yangu. Mabaya yote sio haki yangu. Watu wa Mungu, ni vizuri kujua siku zote Mungu ni mwema. Siku zote Mungu ni mwema. Siku zote sifa ya Mungu ni wema. Siku zote sifa ya Mungu ni wema. Pointi ya kwanza nimesema siku zote Mungu ni mwema. Siku zote Mungu ni mwema. Siku zote sifa ya Mungu ni wema. Siku zote sifa ya Mungu ni wema. Siku zote Mungu hutenda mema. Siku zote Mungu hutenda mema. Siku zote kusudio la Mungu ni jema. Siku zote kusudio la Mungu ni jema. Siku zote mapenzi ya Mungu ni mema. Siku zote mapenzi ya Mungu ni mema. Hakuna ubaya unaotoka kwa Mungu ila wema. Hakuna ubaya unaotoka kwa Mungu ila wema. Watu wa Mungu, hakuna mabaya yanayotoka kwa Mungu ila mema. Hakuna mabaya yanayotoka kwa Mungu ila mema. Hakuna mtu aliyeumbwa ili apate mabaya ila mema. Hakuna mtu aliyeumbwa ili apate mabaya ila mema. Hakuna mtu aliyezaliwa ili apate mabaya ila mema. Hakuna mtu aliyezaliwa ili apate mabaya ila mema. Tena hakuna mtu aliyekusudiwa kupata mabaya ila mema. Hakuna mtu aliyekusudiwa kupata mabaya ila mema. Watu wa Mungu, kulingana na Mungu ninayemtumikia na kwa sehemu ninavyomfahamu, hakuna mtu anayepaswa kupatwa na mabaya. Hakuna mtu anayepaswa kupatwa na mabaya. Again, hakuna mtu anayepaswa kuguswa na mabaya. Hakuna mtu anayepaswa kuguswa na mabaya. Hakuna mtu anayepaswa kuguswa na mabaya. Hakuna mtu anayepaswa kupatwa na mabaya. Hakuna mtu anayepaswa kupatwa na mabaya. Kulingana na Mungu ninayemtumikia, mimi ninajua hatima ya kila mtu ni mema, si mabaya. Hatima ya kila mtu ni mema na si mabaya. Ninaomba uzingatie maelezo ambayo naenda kuyatoa, yatakusaidia sana. Naomba uzingatie maelezo ambayo naenda kuyatoa, yatakusaidia sana. Laana ni mabaya. Laana ni mabaya. Baraka ni mema. Baraka ni mema. Usisahau tulipoanzia, usisahau tulipotoka. Mabaya sio haki yako. Mabaya sio haki yangu. Mabaya yote sio haki yetu. Now, nimekuambia uzingatie kwamba laana ni mabaya. Laana ni mabaya. Ila baraka ni mema. Baraka ni mema. Ninachosema watu wa Mungu, laana zote ni mabaya yote. Laana zote ni mabaya yote. Na baraka zote ni mema yote. Baraka zote ni mema yote. Now, Kristo alitukomboa na laana zote ili tupate mema yote. Kristo alitukomboa na laana zote ili tupate mema yote. Na Mungu ametubariki kwa baraka zote ili tupate mema yote. Na Mungu ametubariki kwa baraka zote ili tupate mema yote. Kwa kila namna, fungu letu katika maisha ni baraka na si mabaya yoyote. Kwa kila namna katika maisha, fungu letu ni baraka na si mabaya yoyote. Kwa kila namna, haki yetu katika maisha ni mema na si mabaya yoyote. Kwa kila namna katika maisha, haki yetu ni mema na si mabaya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Angalia kitabu cha Tito 3:4. Tito 3:4. Tito 3:4. Tito 3:4 anasema hivi: lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Okay. Nataka uone maneno, anasema wema wake Mwokozi wetu Mungu ulipofunuliwa alituokoa. Wema wake Mwokozi wetu Mungu ulipofunuliwa alituokoa. Sasa mimi nataka kusikia maneno haya, maneno wema wake Mungu au kwa wema wake Mungu alituokoa. Maana yake watu wa Mungu, Mungu alituokoa kwa wema wake. Mungu alituokoa kwa wema wake. Maana yake tumeokolewa kwa wema wa Mungu. Tumeokolewa kwa wema wa Mungu. Tumeokolewa kwa wema wa Mungu. Wokovu ni wema wa Mungu. Wokovu ni wema wa Mungu. Kuokoka ni kupokea wema wa Mungu. Kuokoka ni kupokea wema wa Mungu. Tulipookoka tuliingia katika wema wa Mungu. Tulipookoka tuliingia katika wema wa Mungu. Kwa hiyo, kwa pointi hizo watu wa Mungu, tumeokoka ili tupate mema na si mabaya. Tumeokoka ili tupate mema na si mabaya. Tupo ndani ya wokovu kwa ajili ya mema ya Mungu na si mabaya. Tupo ndani ya wokovu kwa ajili ya mema ya Mungu na si mabaya. Tumeokoka ili tupate mema ya Mungu na si mabaya. Tumeokoka ili tupate mema ya Mungu na si mabaya.
Manake kila mtu ambaye ameokoka tayari yupo kwenye wema wa Mungu kwa ajili ya kupata mema ya Mungu. Kila aliyeokoka tayari yupo kwenye wema wa Mungu kwa ajili ya kupata mema ya Mungu. Naomba tena uzingatie maelezo ambayo ninaenda kuyatoa hapa chini. Naomba uzingatie maelezo. Haya maelezo ninayokupa yatakusaidia uzidi kujitambua wewe ambao katika wokovu. Usikubali kurudi nyuma, usikubali kulega, usikubali kukata tamaa kwa namna yoyote. Okay. Naomba uzingatie maneno. Mungu alituokoa na kutuhamisha kutoka kwenye mabaya na kutuingiza kwenye mema. Mungu alituokoa na kutuhamisha kutoka kwenye mabaya na kutuingiza kwenye mema. Mungu alituokoa na kutuhamisha kutoka kwenye mabaya na kutuingiza kwenye mema. Maana yake kuokoka ni kutolewa kwenye mabaya na kuingizwa kwenye mema. Kuokoka ni kutolewa kwenye mabaya na kuingizwa kwenye mema. Kuokoka ni kutolewa kwenye mabaya na kuingizwa kwenye mema. Kuokoka ni kuhama kutoka kwenye mabaya na kuingia kwenye mema. Kuokoka ni kuhama kutoka kwenye mabaya na kuingia kwenye mema. Kuokoka ni kuhama kutoka kwenye mabaya na kuingia kwenye mema. Katika wokovu tuliondolewa kwenye mabaya na kuingizwa kwenye mema. Katika wokovu tuliondolewa kwenye mabaya na kuingizwa kwenye mema. Katika wokovu tuliondolewa kwenye mabaya na kuingizwa kwenye mema. Katika wokovu tuliondolewa kwenye mabaya na kuingizwa kwenye mema. Si ni sawa? Okay. Angalia, I wish mtu mmoja angenisikiliza kwa makini sana. Itakusaidia. Napenda wale kule wananisikiliza kwa makini. Wengine mpaka wanasimama kule. Angalia Efeso 1:20. Kuna watu kule mpaka wanasimama kule. Mungu akubariki. God bless you. Kuna wengine wameketi kule, lakini kuna wengine wamesimama barabarani kule. Wengine wako na notebook wanaandika kwa wamesimama. Alafu yuko lion mmoja ameketi hata hangaiki kuandika. Anyway, Waefeso 1:20. Waefeso 1:20. Nataka nipate watu kadhaa ambao, yani nataka nipate watu kadhaa ambao wanaweza kuomba usiku tu, tunafanya maombi ya live usiku. Waefeso 1:20. Waefeso 1:20, kila mtu amefika? Kama hujafika usijisumbue, angalia kwenye screen. Screen ziko kila mahali, everywhere. So, hujaja na Biblia usijihukumu. Umekuja na Biblia ni mzito kufungua kama konokono, haina shida. Angalia kwenye screen. Kwa vyovyote vile nataka kila mtu nisimwache kwenye andiko, tusome pamoja. Si sawa eh? Okay, Waefeso 1:20. Anasema hivi: aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Sasa mimi nataka tuchukue maneno alipomfufua katika wafu akamweka mkono wake wa kuume. Nataka tuangalia maneno, anasema alipomfufua alimweka wapi?
Alimuweka mkono wake wa kuume. Alimfufua, na alipomfufua akamweka mkono wa kuume. Huyu ni nani aliyekuwa kwenye mkono wa kuume? Huyu ni nani alifufuliwa na baada ya kufufuliwa akawekwa kwenye mkono wa kuume? Ni Yesu Kristo, si ni sawa? Kwa hiyo tunakubaliana Yesu Kristo ndiye aliyefufuliwa na ndio aliyewekwa mkono wa kuume, si ndio? Kwa hiyo kulingana na Waefeso 1:20, Yesu Kristo ndiyo amewekwa mkono wa kuume. Kulingana na Waefeso 1:20, Yesu Kristo ndo amewekwa mkono wa kuume, ama Yesu Kristo ndiye aliyeketishwa mkono wa kuume. Kwa hiyo tunakubaliana Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tunakubaliana? Nisikilize. Okay. Twende Waefeso 2:6. Waefeso 2:6. Waefeso 2:6. Waefeso 2:6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Si ni sawa? Okay. Nataka uone maneno akatuketisha pamoja naye katika Kristo Yesu. Akatuketisha pamoja naye katika Kristo Yesu, si ndio? Okay, tutoe hiyo katika. Itasomeka akatuketisha pamoja naye Kristo, si ndio? Akatuketisha pamoja naye Kristo. Manake tumeketi pamoja na nani? Mungu ametuketisha pamoja na Kristo, si ndio? Tumeketi pamoja na Kristo, Mungu ametuketisha pamoja na Kristo, si ni sawa? Kwa kulingana na Waefeso 2:6, sisi tumeketi pamoja na Kristo. Au kulingana na Waefeso 2:6, Mungu ametuketisha pamoja na Kristo. Mungu ametuketisha pamoja na Kristo. Mungu alitufufua pamoja na Kristo, akatuketisha pamoja na Kristo. Si ni sawa? Kwa hiyo kila aliyeokoka ameketishwa pamoja na Kristo. Kama uko hapa na umeokoka, maana yake nataka uelewe position uliowekwa wewe kwenye ulimwengu wa roho ni umeketi pamoja na Kristo. Si ni sawa? Okay. Unifuate tena. Hiyo ni Waefeso 2:6. Ndio imetuonyesha, imetupa ufahamu kwamba kumbe sisi tuliookoka tumeketi pamoja na nani? Na Kristo. Ila sasa kumbuka Waefeso 1:20 tuliona nini? Kumbuka Waefeso 1:20 tuliona Yesu ameketishwa, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Si sawa? Si sawa? Waefeso 1:20 ilituonyesha Kristo ameketishwa katika mkono wa kuume. Si ndio? Mungu alimketisha Yesu mkono wa kuume. Waefeso 1:20 Yesu ameketi mkono wa kuume. Waefeso 2:6, Waefeso 2:6 inasema sisi tumeketi pamoja na Kristo. Maana yake pale alipoketi Kristo ndipo na sisi tumeketi. Pale mahali Kristo ameketi ndipo na sisi tumefanyaje? Tumeketi, si ndio? Kristo ameketi wapi? Mkono wa kuume. Okay. Kama Kristo ameketi mkono wa kuume na sisi tumeketishwa pamoja naye, maana yake na sisi tumeketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Sisi tumeketi pamoja na Kristo, na kwa kuwa Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu, maana yake na sisi tumeketi pamoja naye katika mkono wa kuume wa Mungu. Si ni sawa? Tumeketi mkono wa kuume wa Mungu pamoja na nani? Na Kristo. Si ni sawa? Najua kuna wengi nimewaacha, lakini utanielewa. Angalia Zaburi, angalia Zaburi. Angalia Zaburi, Zaburi ya 16. Huku wataanza kunielewa. Ila mpaka hapa nimeshawaacha watu wengi sana. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Zaburi ya 16 mstari wa 11.
Zaburi ya 16 mstari wa 11. Zaburi ya 16 mstari wa 11 nasema hivi: utanijulisha njia za uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Anasema hivi, utanijulisha njia za uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Sasa kwenye mstari mimi nataka uchukue hayo maneno ya mwisho pale, anasema hivi, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Manake kulingana na hii Zaburi ya 16 mstari wa 11, hicho kipengele cha mwisho kinatuonyesha mkono wa kuume wa Mungu ni mkono wa mema, na si mema tu, ni mema ya milele. Mkono wa kuume wa Mungu unawakilisha mema, na si mema tu, ni mema ya milele. Kwa hiyo tafsiri mojawapo ya mkono wa kuume wa Mungu ni mema. Si ni sawa? Si ni sawa? Kwa hiyo kama Kristo ameketi mkono wa kuume, kama Kristo ameketishwa mkono wa kuume, na kama sisi tumeketi naye, tumeketi pamoja naye mkono wa kuume, na kama Zaburi inasema mkono wa kuume unawakilisha mema ya Mungu, maana yake sisi tumeketishwa kwenye mema ya Mungu. Maana yake sisi tumeketi kwenye mema ya Mungu. Maana yake kila anayeokoka anaketishwa kwenye mema ya Mungu. Kila anayeokoka anaingizwa na kuketishwa kwenye mema ya Mungu. Usisahau, ulipookoka, haijalishi uliokoka mwaka gani, lakini the moment uliokoka, ulifufuliwa pamoja na Kristo, uliketishwa pamoja na Kristo na uliketishwa kwenye mema ya milele. So whether una feel ama ufeel right now, umeketi kwenye mema, na si mema tu, ni mema ya milele. Ase, wewe unajua ama hujui, unaamini ama uamini, ili mradi umeokoka tu, position yako mahali umewekwa ni kwenye mema ya milele. Hapo ulipo umeketi kwenye mema ya milele, unayo mema, hata kama unajisikia kama unayo ama hauna, lakini ukweli utabaki ukweli vile vile tu. Twende nikusogeze, nitakuonyesha tu. Paruska peledeshka balada. Okay. Angalia tena Zaburi. Angalia Zaburi ya 16, nikuonyeshe kitu kingine. Kuna mtu ameshaanza kujielewa mahali ameketi? Kuna mtu ameshaanza kujielewa mahali anaishi? Ha? Ha? Ikusaidie kufungue macho, kwa sababu Paulo anasema hivi, hatuenendi kwa kuona kwa milango mitano ya fahamu, tunaenenda kwa imani. Na imani ni kile Mungu anasema. Imani ni kile neno la Mungu linasema. Na neno la Mungu linasema hivi, sisi tuliokoka tumeketishwa kwenye mema ya milele. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kuwa na hiyo taswira na hiyo picha kwamba haijalishi milango mitano ya fahamu inaniambia nini kwenye hii dunia, haijalishi mazingira yanasema nini, ila neno la Mungu, imani, faith inasema mimi nimeketishwa kwenye mema, ninaishi kwenye mema. So mimi niko kwenye mema. Mnasikia? Haijalishi wanasema uchumi umefanyaje, lakini neno la Mungu litabaki pale pale, umeketi kwenye mema. Ngoja tusogee. Angalia Zaburi ya 16:11. Zaburi ya 16:11 anasemaje? Nataka uangalie tena kile kipengele cha mwisho. Na katika mkono wa kuume mna mema ya milele. Now, nataka uone mema ya milele. Safari hii nataka uone ka kipengele kadogo sana, mema ya milele. Emsema mema ya milele. Emsema mema ya milele. Maana yake ni kwamba watu wa Mungu, mema ya Mungu ni mema ya milele. Mema ya Mungu ni mema ya milele. Mema ya Mungu sio mema ya kitambo kidogo. Mema ya Mungu ni mema ya milele. Sawa? Maana yake nataka ujielewe, tumeketi kwenye mema, na haya mema sio mema ya siku mbili tatu, ni mema ya milele. Au kwa lugha nyepesi, Tumeketi kwenye mema, sio mema ya siku mbili tatu, ni mema ya kila siku. Tumeketi kwenye mema ya kila siku. Kwa hiyo fungu letu ama fungu lako ni mema kila siku, sio siku moja, ni mema kila siku. Lakini kitu kingine nataka nikuonyeshe, kama Biblia inasema hivi, mkono wa kuume wa Mungu ni mkono wa mema, na mema haya ni mema ya milele. Mtu wa Mungu kila mtu anajua na anaamini kwamba akiokoka anapokea uzima wa milele. Kila mtu anaamini na anajua kwamba akiokoka anapokea nini? Uzima wa milele. Lakini si wengi wanajua na si wengi wanaamini kwamba tunapookoka tupokei uzima wa milele tu. Tunapookoka ni kweli tunapokea uzima wa milele, lakini pia tunapokea na mema ya milele. Manake toka ulipookoka ni kweli ulipokea uzima wa milele, lakini pia ulipokea mema ya milele. Tumishi, mimi nilipookoka mambo ndio yakawa magumu, mpaka sasa hivi napitia mapito. Haijalishi wala haibadilishi. Tangu umeokoka umepokea uzima wa milele na umepokea mema. So unayo hapo. Sawa watu wa Mungu eh? Okay. Sasa kitu kingine, anyway, kitu kingine nataka notes. Hichi ni kizuri sitakiacha. Hichi ni kizuri sitakiacha. Kuna mtu ameshaelewa kwamba ulipookoka ulipokea uzima wa milele, lakini pia ulipokea mema ya milele. Si sawa? Sasa naomba uzingatie maneno, yatakusaidia. Watu wa Mungu, Mungu hampi mtu raha ya milele anapokufa. Mungu hampi mtu raha ya milele anapokufa. Again, Mungu hampi mtu pumziko la milele anapokufa. Mungu hampi mtu pumziko la milele anapokufa. Mungu humpa mtu mema ya milele akiwa hai bado. Mungu humpa mtu mema ya milele akiwa hai bado. Point yangu ni nini? Ninaomba usiwe kati ya watu ambao wanasubiria wafe alafu waambiwe raha ya milele umpe e Bwana. Ninaomba tena uzingatie. Ninakupa huu ufahamu ili usiwe katika kundi la watu ambao they wait, wakisha kufa waambiwe raha ya milele umpe e Bwana. Wewe inatakiwa ujue hivi, tayari right now unayo mema ya milele kwa wema wa Bwana. Anasema wema wake ulipofunuliwa alituokoa. Alituokoa akatutoa kwenye mabaya akatuingiza kwenye mema, akatuketisha kwenye mema. So right now unapoishi wewe sasa hivi tayari unayo mema ya milele kwa wema wa Bwana. Yaani hiyo raha tayari unayo, hilo pumziko tayari unalo. Tuko pamoja watu wa Mungu. Okay, angalia Mwanzo 50:20. Mwanzo 50:20. Mwanzo 50:20. Mwanzo 50:20. Kila mtu amefika pale? Kama hujafika angalia kwenye screen. Sawa eh? Anasema hivi, ninyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Anasema hivi, mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema. Pointi za ufunuo ni hizi. Ni kusudi, anasema ninyi mlikusudia mabaya, ila Mungu ama bali Mungu alikusudia mema, alikusudia yawe mema. Maana yake ni kusudio la Mungu Ni kusudio la Mungu watu wake wapate mema na si mabaya. Hii pointi ni nzuri sana, niweke vizuri. Ni kusudio la Mungu watu wake wapate mema na si mabaya. Ni kusudio la Mungu watu wake wapate mema na si mabaya. Kinachompendeza Mungu ni kila mtu apate mema na si mabaya. Kinachompendeza Mungu ni kila mtu apate mema na si mabaya. Mapenzi ya Mungu ni sisi tupate mema na si mabaya. Mapenzi ya Mungu ni sisi tupate mema na si mabaya. Anasema hivi, mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia yawe mema, au Mungu alikusudia mema. Sasa angalia, kama anasema walikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema, si ni sawa? Kama Mungu huwa anakusudia mema, obviously anayekusudia mabaya ni adui, hata kama amemtumia mtu, si ni sawa eh? Kumbuka Biblia inasema vita vyetu sio kwenye mwili na damu. Hata kama ni mtu ametumika, lakini si mtu bali ni adui ndani yake. Sawa? Kwa point ni hii hapa, watu wa Mungu. Adui hukusudia tupate mabaya kinyume na mema. Adui hukusudia tupate mabaya kinyume na mema. Lakini kwa kuwa Mungu wetu anataka tupate mema, Mungu huyabadilisha hata yale makusudio mabaya kuwa mema. Mungu huyabadilisha hata yale makusudio mabaya yawe mema. Adui hukusudia tupate mabaya, lakini kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa mema, Mungu huyabadilisha hata yale makusudio mabaya yawe mema. Na mimi ninaamini kabisa baada ya ibada hii, kila kilichokusudiwa kibaya juu yako, Mungu anakigeuza kinakuwa chema katika jina la Yesu. Matele sopra haske veledesh. Katoro evelenoske peledash. Okay, nataka nikupe point ya ufunuo alafu tuombe. Alafu tutaendelea. Sawa eh? Yusufu anasema hivi, anawaambia ndugu zake, ninyi mlikusudia mabaya, lakini kwenye hayo mabaya Mungu aliyakusudia yawe mema, si ndio? Manake Mungu alibadilisha yale mabaya ambayo hawa jamaa walikusudia, ambao walikubali kutumiwa na adui, wakayakusudia yawe mabaya. Lakini Yusufu kwa kuwa alikuwa ni mtu anayemcha Mungu, Mungu aliingilia kati akayabadilisha yale mabaya yakawa mema. Sasa ni vizuri kila mtu ajue kuna tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale Biblia inasema hivi, au Mungu anasema kwenye sehemu mbalimbali, hususan kwenye kitabu cha Malaki anasema hivi, nami nitamkemea alaye. Lakini kwenye Agano Jipya ukimsubiria Mungu akemee, utasubiri mpaka Yesu arudi. Kwenye Agano Jipya Yesu anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Si sawa? Kwenye Agano Jipya, kwenye Agano Jipya, kwenye Agano Jipya Mungu anasema kwa jina langu watacast out pepo. Kwenye Agano Jipya kuna mbadilishano wa power na mamlaka. Kwenye Agano Jipya ni aliyeokoka ndio amepewa mamlaka ya kukemea ama kumkemea adui. Si ni sawa? So ninakupa maelezo ili kwenye Agano Jipya usisubiri Mungu aingilie kati kubadilisha mabaya kuwa mema, bali inatakiwa uwe na ufunuo. Kwenye Agano Jipya tunatumia jina la Yesu kubadilisha kila kibaya kilichokusudiwa juu yetu kuwa chema. Na ndio hapo Wakristo wengi wanakwama. Wengi wanasema baba, baba nisaidie, baba mabaya yamezidi, baba nimezidiwa. Wengine wanakopi mpaka Zaburi, baba mabaya yamenifika shingoni kama maji, nazama kwenye matope. Kwenye Agano Jipya tuombi hivyo.
Kwenye Agano Jipya tunatumia jina la Yesu kubadilisha mabaya ama kuondoa mabaya. Sawa eh? Ndio maana kuna mtu yuko hapa ameokoka, toka ameokoka yeye mabaya hayamwachi, na siku zote sala yake ni anamlilia Mungu, anatoa mpaka machozi, vitambaa vinaloa, Baba nisaidie, haya mabaya yamenizidi. Hatuombi hivyo. Kwenye Agano Jipya tunatumia jina la Yesu kubadilisha mabaya kuwa mema. Si ni sawa eh? Asante sana. Angalia Samueli au prayer point kulingana na Samueli wa pili. Samueli wa pili 15:31. Samueli wa pili 15:31. Samueli wa pili 15:31. Anasema hivi, mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalomu. Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Anasema mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Mimi nataka uone maombi ambayo aliomba Daudi. Daudi anasema hivi, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Kwa watu wanaojua Biblia, ukisikia mtu anayeitwa Ahithofeli Mgiti, huyu jamaa alikuwa ni hatari. Alikuwa akitoa ushauri au pingiki, unakuwa hivyo hivyo. Tuko pamoja? Biblia inasema kwamba Ahithofeli alikuwa akitoa ushauri ni kama mtu ambaye ameenda au ni kama mtu ambaye ameonana na Mungu, akaongea na Mungu, Mungu akampa maelekezo ya kufanya, akienda kufanya haikatai. Ahithofeli ndo alikuwa hivyo. Kwa hiyo Daudi aliyetiwa mafuta mpaka anasema kikombe changu kinafurika, yeye mwenyewe alikuwa na mheshimu Ahithofeli. Aliposikia Ahithofeli yupo kwenye kundi la kumpindua, alisema tu, e Baba, geuza shauri lake. Tuko pamoja? Na kwa wanaosoma Biblia, Daudi alipoomba hivyo, Ahithofeli alipokuwa kwenye mkutano ama kwenye kikao cha Absalom ambao alikuwa anataka wampindue Daudi, Biblia inasema kwamba hivi Ahithofeli alitoa shauri jema, na ili shauri lilikataliwa, lilipinduliwa kwa sababu ya ombi la Daudi. E Bwana, ugeuze. Kama adui aliweza kukusudia mabaya kwa Daudi na Daudi akaomba, Mungu akabadilisha. Manake leo pia tunaweza kuomba kila alichokusudia adui kibaya kikawa chema. Tofauti ni kwamba hatuombi kama Daudi. Hatusemi yeye Bwana ligeuze. Sisi tunasema hivi, Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Manake prayer point ni hapa. Prayer point ni hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu. Uko tayari kuomba? Nataka uombe kwa kumaanisha tu, lakini nataka uketi hapo hapo kwa sababu tunaendelea. Nataka uombe kwa kumaanisha, si ni sawa? Au jini mashauri mangapi adui anakuwazia? Sasa kuliko kukaa kwenye frustration ni kufanyaje? Ni kuomba. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu. Nataka kusikia ukiomba. Omba, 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 omba. Ukiweza kunena kwa lugha ni nzuri zaidi, ni nzuri zaidi, ni nzuri zaidi, ni nzuri zaidi. Hauwezi kuomba kwa kunena kwa lugha, wewe rudia tu: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu. Maruska palada elesko paraske felenuska paladae lezuka alanasko parefeletoska baladesh erakotabala enemesco faradivilia rekotabala esemeneko prahafla dakadaya ereketeshkepele evreosko pali emenuska badaya eresko pala evreskepelia inkatabalo sevre debea irekoskapala inarakataya erekodish eparazia makadovolia epreheskebelia lekadashka aprahaskefeledia impraskapalada yakatabala efretebelia makoto preheflenoska. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu na kwenye kila eneo la maisha ya hao watu ambao umewaleta mahali hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninageuza kila shauri la adui liwe ubatili kwenye kila eneo la maisha yangu na maisha ya watu wote ambao umewaleta mahali hapa na wote ambao wananisikiliza mahali popote. Kasotabala eresukabaya emazokabaya leruskepelia erakabaya lekoskepelia makoro sefelia inkatavala repekoska paladesh erekoska bala anakazia erekedevia likaskatabaya efakorabaya enoskapalia erekoskapaya erekediakazo emakasagaya rekoskabaya inkarasiba likorabakaya ezozo prahaskevia mariska palakataya irakatakabaya inkarobasia. Baba, kwa jina la Yesu, ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha yetu. Karuskapala inkatakaya repakataya erekezikabaya inkatagaya lekezikaraba ezokabakataya erekezikataya irapakaskepelia makasatabaya erekerekataya erakoskabaya erekezibakataya nkatabaya ikatabaya rekezia inkatabaya likasabaya irapakaya ezopaya nkataya lezukaya erekezia makataya ejepra ezopa lekoza nkaya lekozia evrakaya enzopara lekezia nkataba. Kwa jina la Yesu, kila shauri la adui ninaligeuza kuwa ubatili right now. Masakatabaya erekezia nkatabaya lekazabaya nkatabaya lekezivara yantakabaya. Kama ilivyoandikwa, kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndiye litakayesimama. Kama ilivyoandikwa, kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndio litakayesimama. Kama ilivyoandikwa, ni nani anaweza kushindana na kusudi lako? Baba, kwa jina la Yesu, ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili. Shauri lako lisimame kwenye kila eneo la maisha yetu. Karuskabaya nkatabaya lekozabaya nkatabaya lekazabaya rekozibaya makataya lekizaba rekozabaya nkatabaya lekozabaya erakataya ezabaya rekezia irapakada lekoziba makazodia enakazova repeskaya inkataya lezukaya erepaska lekezia endopaza lekozia makasakaya erepezia likasabaya inkataya makataya. Baba, kwa jina la Yesu, ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha. Makazia enkatabaya enkasaba lekozaba enkasaba enkataba nkasaba rekazia erekezia makataya erokozia manduskapala nkatabaya Likasabaya, Reboskaya, Erekezia, Makataya, Ezapalozia, Erekezia, Nkataya, Lekozibaya, Nkatabaya, Nkataya, Rapuskataya, Ereskopaya, Makataya, Ezopragazia, Nkatabaya, Lekozkataya, Repakataya, Nkatabaya, Lezukataya, Nkazipaya, Rekoskataya, Emakazia, Erekotaya, Lakotabaya, Makataya, Ejetekaya, Lekuzabaya, Inkatabaya, Inkatabaya, Lekoskataya, Makataya, Ezakataya, Repakataya, Ezopakaya, Nkezivaya, Ekozabaya, Nkataya, Lesukaya, Rekezia, Makataya, Ezotakaya, Nkataya. Baba, kwa jina la Yesu, ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha yetu. Ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha yetu. Ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha yetu. Kila shauri la adui lililokusudiwa kuleta ama kuzaa mabaya kinyume na mema kwenye kila eneo la maisha yetu, ninaligeuza kwa jina la Yesu. Kabaruza baya. Ninaligeuza liwe ubatili kwa jina la Yesu. Kila shauri la adui ninaligeuza liwe ubatili korapakataba kwenye kila eneo, kwenye kila eneo kwa jina la Yesu. Kaparuzevelia ezokabara nkatabaya lezukabaya erekezibaya makasakaya erekediasa rekatayaba erekozia nkatabaya lesukabaya erebeskaya enkatabaya rapakadaya inkatabaya repakataya ezo palanaskabalea erekezia. Baba, kwa jina la Yesu, ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha yetu. Ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha yetu. Ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha yetu. Ninageuza kila shauri la adui kuwa ubatili kwenye kila eneo la maisha yetu. Ninageuza kila shauri la adui kwenye kila eneo la maisha yetu. Ninaligeuza liwe ubatili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Obaduskebele. Angalia Zaburi. Angalia Zaburi. Zaburi ya 121 mstari wa 7. Zaburi ya 121 mstari wa 7. Usisahau tulipotoka, mabaya sio haki yako. Mabaya yote sio haki yako. Okay. Zaburi ya 121 mstari wa 7 anasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. I say, anyway. Yani kwa kusoma tu andiko kama hili, yani kama una ufahamu mzuri, Bwana atakulinda na mabaya yote. Hilo tu, yani tu Bwana yeye, yani Bwana kama Bwana yeye ndo atakulinda na mabaya yote. Na wewe umetoka kwa Bwana, uko upande wa Bwana. Maana yake kwa hilo andiko tu yani linatosha hilo andiko moja kujua tu mabaya yote sio haki yako. Hautakiwi kupata na mabaya yote. Anyway, pointi zangu ni hizi hapa. Mungu hataki tupatwe na mabaya yoyote, ndio maana anatulinda na mabaya yote. Anasema Mungu atakulinda na mabaya yote. Manake Mungu hataki tupatwe na mabaya yoyote, ndio maana anatulinda na mabaya yote. Mabaya yote sio haki yetu, ndio maana Mungu anatulinda na mabaya yote. Mabaya yote sio haki yetu, ndio maana Mungu anatulinda na mabaya yote. Usisahau sehemu nyingine Biblia inamtambulisha Mungu kama ni Mungu wa haki. So kama Mungu anatulinda na mabaya yote na yeye ni Mungu wa haki, maanake anajua kabisa mabaya yote sio haki yetu, ndio maana anatulinda ili tusipate na mabaya. Anyway, ngoja nisogee. Anasema Mungu atakulinda na mabaya yote. Pointi nyingine, ulinzi wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu ni kinyume cha mabaya yote. Ulinzi wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu ni kinyume na mabaya yote.
Ulinzi wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu ni kinyume cha mabaya yote. Kumbe kwa sababu ya ulinzi wa Mungu, kwa sababu ya ulinzi wa Mungu, kwa sababu amesema hivi, Mungu atakulinda na mabaya yote. Kumbe kwa sababu ya ulinzi wa Mungu tunaweza kuishi bila mabaya yote. Kwa sababu ya ulinzi wa Mungu unaweza ukakaa bila kupatwa na mabaya yoyote. Kwa sababu ya ulinzi wa Mungu unaweza kukaa bila kupatwa na mabaya yoyote. Zaburi ya 91:10. Zaburi ya 91:10. Zaburi ya 91:10. Mstari wa 10 anasema hivi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Okay. Kwenye mstari nataka nikuonyeshe, anasema wala tauni haitakaribia hema yako. Neno tauni linamaanisha pia magonjwa. Neno tauni linamaanisha pia magonjwa. Okay. Maana yake magonjwa ni kati ya mabaya yasiyotakiwa kukupata wewe. Magonjwa ni kati ya mabaya yasiyotakiwa kukupata wewe. Anasema mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa hiyo kumbe licha ya kwamba mabaya hayatakiwi kukupata, kwenye hicho kipengele cha pili tunapata ufunuo, mabaya hayatakiwi hata kukukaribia, hayatakiwi hata kukusogelea. Tusogee. Angalia Zaburi. Zaburi ya 141:5. I wish. Anyway. Nataka angalia haya maandiko ya mwisho pale. Maandiko ya mwisho, maneno ya mwisho. Yanasema hivi, maana siachi kusali kati ya mabaya yao. Daudi anasema hivi, siachi kusali kati ya mabaya yao. Si sawa? Kumbuka tulipotoka kule kwa Absalom na Ahithofeli, Daudi alikuwa amepatwa na mabaya, anakimbia ufalme, mtoto wake anataka kumpindua. Lakini wakati amezingirwa na mabaya, alisema, E Bwana, E Mungu, nakusihi ugeuze shauri la Ahithofeli. Kwenye Zaburi ya 141 mstari wa 5 anarudia, anatupa ufunuo kwamba siachi kuomba, siachi kusali kati ama katikati ya mabaya yao. Daudi alipopatwa na mabaya, Daudi alipokaribiwa na mabaya, alipotaka kupinduliwa kwenye mema yake, kati ya kitu cha kwanza cha msingi alichofanya, aliomba. Na kwenye Zaburi ya 141:5 anatuambia hivi, siachi kufanya maombi, siachi kusali, siachi kuomba katikati ya mabaya yao. Kama mtu kama huyu, shujaa kama huyu, ambaye anasema kikombe changu kimefurika, ambaye Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, ambaye Mungu anasema nimejipatia mtu anaopendeza moyo wangu. Daudi ambaye Biblia inasema alimkill Goliath, ambaye watu wote walimshindwa, anatuambia yeye, siri yangu ama kati ya siri nilionayo, siachi kuomba, siachi kusali katikati ya mabaya. Manake tunapata ufunuo, maombi ni kati ya silaha inayoweza kushughulika na mabaya. Maombi ni kati ya silaha inayoweza kushughulika na mabaya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nakusihi jifunze kuomba na kudumu kuomba kila siku bila kisingizio chochote. Jifunze kuomba na kudumu kuomba kila siku bila kisingizio chochote. Wakristo wengi ni miamba, akishapata tatizo kidogo kidogo tu inakuwa ni sababu. Na kuna mwingine akishafanikiwa kidogo tu inakuwa ni sababu, ana disconnect kwenye prayer. Usiwe kwenye hilo kundi. Si, umenisikia sijui nilichoongea? Biblia imerekodi kuhusu Yesu. Inasema kwamba kadri alipokuwa kwenye dhiki alizidi kuomba sana. Yesu mwenyewe alipozungukwa na mabaya alizidi kuomba sana. Yaani alipoona ndio muda wake wa kuja kukamatwa alizidi kuomba sana. Madogo analala, yeye anaomba. So maombi ni kati ya silaha ya kudili na nini? Na mabaya. Jifunze kuomba na kudumu kwenye maombi kila siku bila kisingizio.
Si sawa watu wa Mungu? Anyway, prayer point number 2. Prayer point number 2. Katolo sefre debeli. Prayer point number 2. Prayer point number 2 kulingana na Mhubiri 11:10. Prayer point namba 2 kulingana na Mhubiri 11:10. Mhubiri 11:10 anasema hivi: kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako. Kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Anasema hivi, kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako we dada, nawe uondoe ubaya mwilini mwako. Nataka tuishie hapo hapo. Mimi nataka tunyofoe ya maneno, tuache maneno mengi. Nataka tunyofoe maneno, nawe uondoe ubaya mwilini mwako. Uondoe ubaya wapi? Uondoe ubaya wapi? Ili andiko sio kwamba tu linatupa ufunuo, lakini linatupa wajibu. Anasema hivi, nawe you, nawe you, wewe ndio uondoe ubaya mwilini mwako. Hivi mmeelewa nilichokiongea kweli? Yaani ni Mungu anakuambia hivi, wewe kama umeona kuna ubaya wote umekuvamia, then you ndio wewe ondoa ubaya mwilini mwako ama kwenye eneo lolote la maisha. Lakini kinachotia huzuni saa nyingine ni kwamba unamuona mtu wa Mungu amepatwa na mabaya, badala ya kuondoa mabaya anaanza kusema Mungu nisaidie, Baba ninakuomba uondoe. Yeye ameshakupa order, ondoa, na unamwambia ondoa. Ngoja niongee kwa lugha ya kawaida. Nenda hata kwenye secular. Hakuna mfanyakazi mwenye akili ambaye akienda ofisini bosi anampa order, bosi anampiga order kwamba wewe mfanyakazi wangu nimekupa order, ondoa kile kitu kwenye ofisi, peleka sehemu fulani. Hakuna mfanyakazi mwenye akili atarudi naye tena amwambie bosi, na mimi nimekuambia ondoa, peleka kule. Atasikiliza order na kuchukua order na kuondoa. Kwani wewe na Mungu nani mkuu? Wewe na Mungu nani bosi? Sasa yeye amesema hivi, kama kuna ubaya kwenye mwili ama kwenye eneo lote la maisha, you remove it. Ondoa. Shida ni kwamba Wakristo wengi wanajifanya wanajua, ila anashukuru huko kwenye hilo kundi. So toka siku ya leo using'ang'anie kuendelea kuomba Baba ondoa ubaya kwenye mwili. Okay, kwenye mwili unaweza kukaa ubaya gani? Ugonjwa. Si sawa? Changamoto kwenye mwili. Baba na hapa panauma. Na mwingine anasema Baba hapa panauma, ninakuomba nisaidie. Nyoosha mkono wako niguse. Yeye ameshasema ondoa, remove you. Anyway, sifundishi, ni prayer point. Prayer point ni hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naondoa kila ubaya kwenye kila eneo la mwili wangu na kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naondoa kila ubaya kwenye kila eneo la mwili wangu na kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naondoa kila ubaya kwenye kila eneo la mwili wangu na kwenye kila eneo la maisha yangu. Kwa nini unaondoa? Ameshasema ondoa. Sasa siri ninayokupa ni hii hapa. Ukiomba hapa, kama kuna jambo umeamua kulishughulikia libaya, ni kwenye mwili, ni kwenye eneo lote la maisha yako, ukiomba hapa usirudi nyumbani ukatulia. Endelea kuomba, endelea kuomba mpaka hiyo ngoma ifanyaje? Ifyatuke, itoke. Ninajua ninachokuambia. Chochote kinachokutesa, chochote kinachokuumiza kwako ama kwenye familia, kwa mtu yoyote, hakitoki kwa Mungu, kinatoka kwa shetani. Umeshaandika prayer point? Ukiwa umeketi sehemu yoyote unajua kuna ubaya, ni kwenye mwili, ni kwenye familia yako, kwenye eneo lote la maisha, elekeza hiyo prayer. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaondoa kila ubaya kwenye kila eneo la mwili wangu na kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na Mhubiri 11:10, ninaondoa kila ubaya Kwenye kila eneo la mwili wangu na kwenye kila eneo la maisha yangu. Anza kuomba, mtu wa Mungu. Kumbuka nimeshakuonyesha kati ya mabaya ama kati ya ubaya ni magonjwa. Karuske pelea inkatabala karuskepe irakataya ikalabaya inkatabala koprekezia makatabaya. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani, sio kwa kufili, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, sawasawa na Mhubiri 11:10, ninaondoa kila ubaya kwenye kila eneo la mwili na kwenye kila eneo la maisha yetu. Ninaondoa kila ubaya kwenye kila eneo la miili yetu na kwenye kila eneo la maisha yetu. Karuska paladaya ikatabala kofradabala erekezi korakatayana ragatuske peledia irakataya koske pelenia rakatakabala opreeskebelia inkatabala koprahaskabaya. Imeandikwa, nawe ondoa ubaya mwilini mwako kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila ubaya kwenye kila eneo la maisha yetu, kila ubaya kwenye kila eneo la miili yetu, miili yetu, miili ya damu na nyama, miili yetu, miili yetu, huduma, kanisa, karoskabaya inkatabaya, miili yetu, miili, familia, nyumba zetu. Ninaondoa kila ubaya, ikiwa ni magonjwa, ni udhaifu, ni maumivu, ni chochote kile. Karuska balaya inkatagarakataya inkatabaluske peria inkatakabaluse peria ikarakataya kozebelia makato epreeskevelia nkatavaya erekedia marakata sefelia nkatakaya likarabaka nkarotea ishakalabaya nkatavaya rakataya ezebelia. Ninaondoa kila ubaya kwenye kila eneo la mwili, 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 damu na nyama, mwili, mwili, kanisa, huduma, mwili, mwili, familia, watu kwenye familia, karostebelia. Ninaondoa kila ubaya kwenye kila eneo la mwili, ninaondoa ubaya kwenye kila eneo la maisha. Karoskebelia nkataba korabaya izeba lekora kasatabaya erepakoskepelezia marekedia ezogadaya emakazobrahaskebedia inkatabaya erekezia makarakatakarakatayadesh erekebele kuska paranaya erapakazozoba erekezia nkatabaya lezukabaya nkatabaya rapakataya eshakarabakaya ezetekaya nkaropakaya likazakaya erekezia makarobosia empregoziga lakazigadaya nkarabakaya erekezigaga elokosabaya imakaraga eshakalabaya eresukabaya inkarakaya lezuzakaya inkataya lazukabaya emazuta paranaska paladeshe erakataya nkataya lekazaya. Baba, kwa jina la Yesu ninaondoa kila ubaya kwenye kila eneo la mwili na kwenye kila eneo la maisha. Rakoskebea nkatabaya ezopakaya repekezia makazotabaya erekezia nkataya rapakataya ezopaya, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Prayer point number 3 kulingana na Ayubu 5:19. Prayer point number 3 kulingana na Ayubu 5:19. Mtu wa Mungu, wewe umepata nafasi ya kuhudhuria ibada ya leo na unanisikiza mahali popote, hayo maandiko ambayo nimekupa kaya tafakari, maelekezo, mafundisho niliyokupa kaya tafakari, utazidi kupata ufunuo ambao utakuwezesha usikubaliane na mabaya kwa namna yoyote ama kwa sababu yoyote ile. Ayubu 5:19 anasema hivi, yeye atakuokoa na mateso sita, naam, hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Anasema I say, yani Mungu wako anasema hivi, yeye atakuokoa na mateso sita hata katika saba. Ukishasikia neno saba ni namba ya ukamilifu, maana yake anarudi kule kule, atakuokoa na mateso yote. Alafu anasema hapana uovu utakaye kugusa. Hebu sema hapana uovu utakaye kugusa. Neno uovu linamaanisha pia mabaya. Kwa anasema hivi, hakuna mabaya, hapana mabaya yatakaye kugusa. Kwa nini? Amesema yeye atakuokoa kwenye mateso sita hata katika saba.
Hiyo saba inamaanisha atakuokoa kwenye mateso yote. Kama atakuokoa kwenye mateso yote, ndio maana na conclude kwamba hakuna uovu ama ubaya utakaye kugusa. Hivi ni Mungu amesema hivi? Eh? Eh?
Amina.
Ni Mungu yaani sikiza. Yaani andiko kama hilo sijajua, I wish Mungu akusaidie kuelewa. Mungu anajua kuna saa nyingine napata ufunuo, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukinunua simu zinakuwa mali yako. Anasema hivi, mmenunuliwa kwa thamani, ninyi sio mali yenu wenyewe. Basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Si ni sawa? Yaani andiko kama hilo, Mungu anasema hivi, mwili wako sio mali yako wewe, japokuwa nimekupa wewe. Si ni sawa? Alafu Mungu huyo huyo akitaka kuja kwako kwenye Ufunuo 3:20 anasema hivi, tazama niko malangoni nagonga. Yaani ni mali yake ameinunua, lakini bado akija kwenye hiyo mali yake haingii tu, anagonga jinsi alivyo mnyenyekevu. Ndio aingie, mpaka umruhusu ndio aingie. Lakini kuna takataka mmoja agongagi hata. Yeye akija akikuta mlango uko wazi, piu, anaingia. Sasa kwa ufunuo kama huo, huwa ninakaa ninasema, Mungu aliyeniumba haitoshi akaninunua, bado yeye ambaye mimi ni mali yake akitaka kuja kwangu haingii mpaka nimruhusu. Alafu wewe takataka umeingiaje? Unakaaje? Masoparagadebeleskaba. Yaani mzee Ibrahim hizi nyumba ni za kwake, lakini akija yeye kama yeye haingii mpaka agonge. Lakini kuna takataka nyingine, nyumba hata si ya kwake, ajua hata ina gharama gani, likija linaingia tu, naona muacha. Anasema hivi, hapana uovu utakaye kugusa. Ni Mungu ameshasema hapana uovu utakaye kugusa. Okay, waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18 alisema hivi kwenye Agano Jipya, anasema hivi, tunajua yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Ni andiko lingine tena kwenye Agano Jipya. Maana hilo ni andiko tu pia likupe ufahamu. Licha ya mabaya ya adui kukugusa, ameshasema yeye mwenyewe hatakiwi, yeye mwenyewe kama muovu hatakiwi kukugusa. Kama yeye hatakiwi kukugusa, wewe unaruhusu cha kwake kikuguse? Angalia, Mungu mwenyewe aliyokuumba, wewe mwenyewe ukitaka akuguse, niguse. Yaani unamuomba akuguse. Lakini kuna nyang'ao ambao hata umuombi. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Nakataa kuguswa na mabaya yote kwenye kila eneo la mwili wangu na kwenye kila eneo la maisha yangu. Maanake jifunze kukataa. Anasema neema inatufundisha kukataa ubaya. Anasema wakati ajuapo kuyakataa mabaya. Maanake Mungu anatupa ufunuo. Huyu takataka usipojifunza kumkataa. Arogadeveshitabala. Huyu takataka usipojifunza kumkataa atakugusa kila mahali, na usipomkataa atatoka kwako, ataendelea kugusa na watu wengine na vitu vingine. Mtu wa Mungu, ninakuomba nikupe ufunuo. Jifunze kukataa. Hiyo mamlaka unayo. Kwenye madhabahu tunawafundisha, tunawaelekeza. Sio kwamba mtumishi ndo ana mamlaka ya kukataa. Wewe pia unayo. Umepewa hilo jina. Jifunze kukataa. Usio ni mtu wa kulia kila saa kupiga simu. No. Jifunze kukataa. Tenga muda wa prayer. Refuse, reject. Kataa, sikiza. Kataa kwa moyo wako wote. Wewe nikuulize swali, kweli kibinadamu ukikuta nyoka anaingia mlangoni kwako unafanyaje? Wengine wanakimbiaga. Anyway, hata kama ukikimbia, si unaenda kuomba msaada. Na mkimdhibiti si anatoka. Kama vile nyoka wa kawaida kimwili hana uwezo wa kulazimisha kuingia kule usipomruhusu wewe, ukimwacha si ndo anaingia, lakini ukimdhibiti anatoka. Kadhalika pia adui ni hivyo hivyo. Kataa mambo yake, kataa kwa moyo wako wote, yatawachia. Yaani kama kuna mtu mmoja hata kama unaumwa, yaani ukitoka hapa kama muda utoshi, ukitoka hapa nenda, ninakataa ugonjwa, ninakuondoa kwa jina la Yesu. Refuse. Haitoshi, sikiza. Jifunze saa nyingine kuamka saa 6. Punguza kulala kama ndama. Jifunze kuamka saa 6. Kataa pale, maana pale ndo anaanza kupanda mapando ya kijinga. Anyway, uko tayari kuomba? Ukiwa umeketi tu, leo relax. Sema Baba kwa jina la Yesu Kristo, nakataa. Sema Baba kwa jina la Yesu, sawa sawa na Ayubu 5:19, nakataa kuguswa na mabaya yoyote kwenye kila eneo la mwili wangu, kwenye kila eneo la maisha yangu. Nataka uombe nikusikie. Kataa. Na usisahau mwili wako sio wako tu, familia ni mwili wako pia. Karuskepela, makaruska paladaya, erekoska pariate, etoska palaanska balaya, inkatabala. Baba, kwa jina la Yesu, sawasawa na Ayubu 5:19. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na Ayubu 5:19. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakataa kuguswa na mabaya yote kwenye mwili wangu na kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninakataa kwa ajili yangu, ninakataa kwa ajili ya watu, ninakataa kwa ajili ya watu wote wanaonisikiliza mahali popote. Karuzabaya, eparakataya, erekozibaya, inkatakabaya, lesukabaya, nkatabaya. Ninakataa kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, neema yake Mungu, neema iokoayo imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya kwa jina la Yesu. Ninakataa kuguswa na mabaya yoyote kwenye mwili wangu na kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa ajili ya watu wote hawa na wote wanaonisikiza popote. Karuska paladaya, ereposkadaya, erakatabaya, ekozabalaya, ereketelemoska paradaya, ezatolaba karuske pelea, inkarabakataya, rabakoskebea, erakasakaya, erapakataya, inkatabaya, lakasakaya, erekoskataya, ereposkabaya, izadala mahara katasko paladesh, erokoskapala, inkapalazoa, erepakadaya, ejepreheskevelia, eraso kabaladash, ekaruska pala ene kavradash, lezuka anazopra avaladesh, lizokabaya erekeske pereenuskaba, lekadashka elemaka inkatabaya. Baba, ninakataa kuguswa na mabaya yote kwenye miili yetu na kwenye kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Andika mwili na damu ya Yesu Kristo. Andika mwili na damu ya Yesu Kristo tunapoenda kumalizia. Mwili na damu ya Yesu Kristo tunapoenda kumalizia. Waebrania 12:24. Waebrania 12:24. Waebrania 12:24 anasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Kitu gani nataka nikuonyeshe kwenye mistari ama huu mstari? Damu ya Yesu ni damu inayonena mema dhidi ya mabaya yote. Damu ya Yesu ni damu inayonena mema dhidi ya mabaya yote. Damu ya Yesu ni damu inayotunenea mema kuliko tunavyonenewa mabaya yote. Damu ya Yesu ni damu inayotunenea mema kuliko tunavyonenewa mabaya yote. Ufunuo ni mzuri sana. Anasema damu ya Yesu, damu ya kunyunyiza inayonena mema kuliko ya Abeli. Anyway, damu ya Yesu ni damu inayonena mema kuliko damu yoyote inayotunenea mabaya yoyote. Damu ya Yesu ni damu inayonena mema kuliko damu yoyote inayotunenea mabaya yoyote. Sawa eh? Okay, pointi nyingine. Damu ya Yesu ni damu ya ulinzi dhidi ya mabaya yote. Damu ya Yesu ni damu ya ulinzi dhidi ya mabaya yote. Misri kule, wanaosoma Biblia waliambiwa waweke damu kwenye milango, na walipoweka ile damu, yule malaika wa mabaya hakuweza kuleta mabaya kwenye zile nyumba wala kwao, alipita juu. So damu ya Yesu ni damu ya ulinzi dhidi ya mabaya yote.
Lakini pia damu ya Yesu ni damu inayotulindia mema yetu dhidi ya mabaya yote. Damu ya Yesu haitulindi sisi tu, damu ya Yesu pia inatulindia mema yetu dhidi ya mabaya yote. Watu wa Mungu, damu ya Yesu ni damu ya agano la mema dhidi ya kila agano la mabaya yote. Damu ya Yesu ni damu ya agano la mema dhidi ya kila agano la mabaya yote. Pointi nyingine nzuri ya ufunuo, damu ya Yesu ni damu ya ushindi dhidi ya mabaya yote. Imeandikwa wakamshinda kwa damu. Maana yake damu ya Yesu ni damu ya ushindi dhidi ya mabaya yote. Watu wa Mungu, tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunashiriki mema ya Mungu. Tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunashiriki mema ya Mungu. Tunaposhiriki damu na mwili wa Yesu Kristo, au tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunashiriki agano la mema dhidi ya mabaya yote, ama dhidi ya kila agano la mabaya. Tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunashiriki agano la nini? Agano la mema dhidi ya kila agano la mabaya yote. Lakini pia tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, tunashiriki ulinzi wa Mungu dhidi ya mabaya yote. Tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, hatushiriki mema ya Mungu tu, bali pia tunashiriki ulinzi wa Mungu dhidi ya mabaya yote. Prayer point number 4 na ya mwisho. Prayer point number 4 kulingana na Ufunuo 12:11. Prayer point number 4 kulingana na Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata wakafa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nataka uone hilo neno. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Prayer point. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, natamka kwa damu ya Yesu Kristo, nimeshinda kila ubaya na mabaya yote hayatanikaribia tena. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, natamka kwa damu ya Yesu, nimeshinda kila ubaya na mabaya yote hayatanikaribia tena. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, natamka kwa damu ya Yesu, nimeshinda kila ubaya na mabaya yote hayatanikaribia again. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu natamka nimeshinda kila ubaya na mabaya yote hayatanikaribia tena. Mtu wa Mungu, ninakuomba kwa somo hili na prayer point nilizokupa, tulizoomba, utakazoenda kuomba, ninakuomba hivi, usiruhusu tena mabaya yoyote ya kukaribie wewe na nyumba yako na chochote. Usiruhusu. Uwe ni ugonjwa wote nje, usiruhusu. Ikitokea kwa bahati mbaya umedakwa, usihangaike, usifadhaike, amka, fyatua kama nilivyokufundisha. Simple like that. Si Wakristo wote wangekuwa wanaelewa hivi. Hizo unamfundisha mtu ukishafika nyumbani, mtumishi, wakati natoka kwenye ibada nikajikwaa mguu nimetenguka. Nishakufundisha cha kufanya. Anyway. Sema Baba, kwa jina la Yesu, natamka kwa damu ya Yesu, nimeshinda kila ubaya na mabaya yote hayatanikaribia tena. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, natamka kwa damu ya Yesu, nimeshinda kila ubaya na mabaya yote hayatanikaribia tena. Baba, kwa jina la Yesu, natamka kwa damu ya Yesu, nimeshinda kila ubaya na mabaya yote hayatanikaribia tena. Omba mtu wa Mungu. Karuska palada ikataya izabala Empraskapala evetoza leroska taloske. Baba, kwa jina la Yesu natamka, natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, nimeshinda kila ubaya na mabaya yote hayatanikaribia tena. Everywhere rakobalaske felia inkatozaba eleska rapataya eloske perepas kapareske elesko parano everzuska letoska paruske peleina. Baba, kwa jina la Yesu natamka kwa damu ya Yesu Kristo, nimeshinda ubaya wote na mabaya hata nikaribia tena. Ninatamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, watu hawa ambao umewaleta mahali hapa wameshinda kila ubaya na mabaya hayatawakaribia tena. Karapakadasa e paruska pala eresco palaano efraskaba eliskataya enopa refeliska lekotaya efraska valia leskapaya enosobrahaskevelia rapakataya inkoparadesh repakadaya ezokabaya elokozia makataya ereketia makadosh efrano efradaya inkataya lezukaya erapakaya eresukaya inkataya rakataya efragaya ezokaya erakataya emakataya rapakaya ezopagaya erekezia makazobalia inkataya jabrahaska erekozia makavaluskepelia inkatabaya rakativezia makazagadaya erakataya eshaparagadaya inkatabaya rikasabaya eroskapaya erapakaya ejatalaba inkataya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sawa sawa na Ufunuo 12:11, ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, tumeshinda kila ubaya na mabaya yote hatatukaribia tena. Rapagos epradaya inkataya elezuzia rapagoshe elenoska rapagadash epeledia ranoskapaya inkataya efraduska paluske belia eratoska palada inakavalusia rasokabaya inkatabaya repokataya ishakabaya eranosakaya eshetebeya emakataya rezuzia makadosh eramagada eregedia eshatamaya emakataya raboskadaya enakados erekedia makosaya nkataya. Baba, kwa hii damu ya Yesu ninatamka kwa jina la Yesu, tumeshinda kila ubaya na mabaya yatakaribia tena. Makataya ezuzia razuzia makadoya eragada emandosa rakadaya inkataya rapakazia ezozia ravagada ensakaya rekozia azopara nkataya jekaraya. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu natamka, tumeshinda kila ubaya, tumeshinda kila ubaya na mabaya yatatukaribia tena. Masotagaya nkatavaya rapagaya eshakaya erakaya ezotaya nkataya rakozia makataya ezozia ravagadia enkataya empregezia makadusha rekeziza makataya erepaga lezuzia makatezia erekedia inkataya rakataya inkataya lezuzia makataya efatolaba inkataya mpregezia. Baba, kwa jina la Yesu, kwa hii damu ambayo tumeshika mikononi mwetu, natamka tumeshinda kila ubaya na mabaya hata tukaribia tena. Lozigadaya empragazaya inkataya erokataya makataya ezoza. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ambayo tumeshika mikononi, ninatamka tumeshinda kila ubaya na mabaya hayatatukaribia tena, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shiriki mtu wa Mungu, na imekuwa kama ambavyo umeomba, imekuwa kama ulivyotamka. Mwambie Baba asante kwa kuwa mabaya yametoweka, nimeyashinda na hata nikaribia tena. Mshukuru Mungu. Masatabaya erakataya. Baba asante, Baba asante. We believe and we know kwamba kila ubaya umetoweka, mabaya yametoweka, si kwetu tu, bali na kwenye familia, kwenye nyumba na kwenye kila kinachotuhusu.
Asante Baba, yoyote aliyekuja na ubaya wote umetoweka, harudi nao, anarudi na mema, kwa sababu mema ndiyo fungu letu, ndiyo haki yetu kama tulivyojifunza. Kila anayenisikiliza, ubaya wowote uliomshika umemwachilia, umetoweka na amepokea mema katika jina la Yesu Kristo, amen. Eka mikono yako juu, mtu wa Mungu, nikubariki, then nikurelease. Eka mikono yako juu nikubariki. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo ya kuwahudumia watu wake, ninatamka na kukubariki kuwa tangu siku ya leo mabaya sio haki yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka na kukubariki kwamba mabaya yote hayatakupata wewe tena kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka na kukubariki mabaya yote hayataipata familia yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kila kinachokuhusu hakitashambuliwa na mabaya tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuanzia siku ya leo mabaya yote si kwamba tu hayatakupata, bali hata kukaribia wewe na hema yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, town magonjwa kama mabaya si kwamba tu hata kukaribia wewe, bali hata karibia hata himaya yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuwa Bwana amekuzingira kwa ukingo wake pande zote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amezingira familia yako kwa ukingo wake pande zote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amezingira kwa ukingo wake kila kinachokuhusu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka tangu siku ya leo, haki itakuwa ni mema yako tu na sio vinginevyo katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo kitakachokuhusu, fungu lako na haki yako ni mema tu na sio vinginevyo katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, umeketi kwenye mema kwa jina la Yesu. Umeketishwa kwenye mema kwa jina la Yesu. Unaishi kwenye mema kwa jina la Yesu. Ninatamka umeketi na unaishi kwenye mema ya milele kwa jina la Yesu. Natamka tangu siku ya leo umeketi, unaishi na unaenenda kwenye mema tu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tangu siku ya leo kila utakapoingia utaingia kwa mema tu na si vinginevyo. Ninakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila utakapotoka utatoka kwa mema tu kwa jina la Yesu. Ninatamka na kukubariki, kila uingiapo na utokapo utaingia kwa mema na kutoka kwa mema. Ninakutamkia na kukubariki, wema na fadhili za Bwana zinakufuata siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu.